Rasmi kocha mkuu wa Simba raia Algeria Benchikha ameikabidhi bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo majina ya wachezaji wanne wanaotaka wasajiliwe katika dirisha dogo la usajili msimu huu. Hiyo ni katika kuhakikisha anatengeneza kikosi imara kitakacholeta ushindani katika msimu huu ambao wamepanga kufikia hatua robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Wapo baadhi ya wachezaji wanaohusishwa kujiunga na Simba katika dirisha hili dogo. Baadhi ni beki wa kati wa Coastal Union Lameck Lawi na kiungo Mtibwa Sugar Ladack Chasambi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Benchikha amekabidhi ripoti ya usajili baada ya kukaa wiki moja na nusu na kikosi hicho tangu akabidhiwe timu hiyo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa katika ripoti hiyo aliyoikabidhi ameonekana kuhitaji mshambuliaji mmoja wakati mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao kwa wachezaji wenzake. Aliongeza kuwa pia anahitaji kiungo, winga na beki wa kushoto atakayesaidiana na Mohamed Hussein alimaarufu Shabalala ambaye yuko pekee ambaye anaweza kucheza nafasi hiyo. Na nukuu maneno yake, Simba imepanga kufanya maboresho makubwa katika baadhi ya nafasi. Hii ni baada ya Benchikha kukabidhi ripoti ya usajili ambayo inahitaji wachezaji zaidi katika usajili huu wa dirisha dogo. Tayari uongozi umewahakikishia fungu la fedha la kutosha litakalokamilisha usajili wa wachezaji ambao yeye mwenyewe amewapendekeza katika usajili huu wa dirisha dogo. Kocha ameachiwa jukumu lote la usajili kwa wale wachezaji wanaowataka ambao anaamini watakiboresha kikosi chake. Kati ya hao wapo wa kigeni ambao baadhi alifanya nao kazi na klabu alizopita, alisema mtoa taarifa huyo. Mtendaji wa Simba Imani Kajula hivi karibuni alizungumza hilo la usajili kwa kusema kuwa masuala yote ya usajili tumemwachia kocha wetu ambaye anaamua wachezaji wa kusajiliwa na kuachwa, hivyo hatutamuingilia katika hili.